Hilo ni jukumu langu mimi. Naitwa Memba Mabuti, mganga uji Tanzania hii. Sio Tanzania tu, mpaka Msumbiji wananijua Makonde. Ushanifahamu? Sasa hilo zoezi ni rahisi sana, ila cha kuzingatia hapa hamna kutoka, sawa? Eh, hamna kutoka mpaka jambo liweze kukamilika. Android.
Sababu ya tamaa huja vingi visa, ushirikina na matendo ya kutisha. Wivu we unahatarisha, kuna watu wanapoteza maisha. Maamuzi niliyoyachukua, maamuzi yangu leo nayajutia. Maamuzi niliyoyachukua, maamuzi yangu leo na
Haina haja ya kusikitika na kuhuzunika, maana hiyo imeandikwa katika vitabu vitakatifu kwamba tumetoka mavumbini na tutarudi mavumbini. Kilichobaki ni kumwombea tu marehemu huko anapokwenda, Mungu amweke mahali pema peponi. Semeni amen.
Habari zenu ndugu zangu. Tayari tushachimba kaburi. Tutasubiria mwili tu tukazike.
Mimi naona kwanza kabla ya kupeleka mwili kwenda kuzika, inabidi tumalizie maombi ili tuchukue mwili tuupeleke tukauzike.
Sawa, haina shida, tuendelee na ibada.
Tuombe.
Babangu, naona umeshajiandaa. Unatoka asubuhi, unaweza kuniambia unaenda wapi? Maana mimi nimeenda huko kuchota maji, nije kukuandalia chai, unywe mtoto mwao ulale. Mimi nikahangaike nilochanjia miguu ya ng'ombe. Haya, wapi saizi?
Nimepata kazi. Niliongea na Mudi Pepe, akasema amenitafutia kazi Kariakoo. Kwa hiyo nimepata kazi. Lakini kwa hapa sasa hivi mguu wangu hauelekei kazini. Kwa sasa naelekea kwa Mudi Pepe, kuna sehemu anipeleke.
Nimepata kazi Kariakoo. Ila hapa siendi kazini, naenda kwa Mudi Pepe anipeleke sehemu. Ni sehemu gani? Na wewe na Mudi Pepe una mipango gani zidi ya hiyo kazi aliyokutafutia?
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa we ni mwema, unatuongoza kwa kila nyakati. Tunakukabidhi kwako, tunakukabidhi mwanao huyu, huenda ukapumzishe mwili wake sehemu salama na umsamee madhambi yake yote. Simwamini mwanga mganga na zake ndumba, we mwamini Mungu mmoja aliyekuumba. Hata acheze vanga kila pembe ya chumba, kwa upako wa Bwana atakuwa tu akijamba. Hizi ni njia ambazo Mungu ametupitisha, ila nyinyi binadamu inabidi muelewe. Kila mnapoguswa na nyinyi inabidi mugusike. E Mungu, utusaidie katika kila nyakati na wanga wanaotua tua kwenye mabati. E Bwana, wewe ndio muweza wa kila kitu, unaweza ukambadilisha mtu akawa msitu. Amen. Sasa tuchukue mwili twende tukazike.
Aya, hebu sikilizeni. Nasema hivi, hii maiti haizikwi. Kiukweli maiti hii haizikwi hapa. Mtamzika vipi ndugu yangu na mimi nipo? Eh? Huyu bwana anaitwa Chinga. Chinga. Amezaliwa mwaka 1995.
Nadhani unakumbuka jana nilikwambia kwamba nimeota ndoto mbaya sana, lakini ulionyesha kunidharau na kuonyesha kwamba haujali nilichokiota. Hivyo nilienda kwa Mudi Pepe na nikamuelezea jambo lote lililotokea. Akanambia yeye kuna mtafsiri wa ndoto anamjua, mtabiri wa ndoto, atanipeleka ili aweze kuniambia ndoto yangu ina maana gani.
Yaani unanichekesha kabla sijapiga mswaki. Kakangu, umekutwa na nini wewe? Uliwahi kuona wapi ndoto wote wewe ukamwambia mtu mwingine akutabirie wapi na wapi kama sio unafiki? Kama uko kwenye ndoto, mnyanyuka, hebu amka basi, hiyo ndoto hiyo imeisha. Wewe ukipata kazi hayo yote yataisha. Fanya ili upate kazi.
Nishakuzoea maneno yako, lakini Mzalau mwiba mguu wote atende.
Na wingi wa nywele sio wingi wa akili.
Na mimi nilikuwepo. Sasa basi, niwawekee tu pale kanukta. Sasa basi, mnaona kama nato pale pa? Nimesemaje? Nimekuja kuchukua mwili wa ndugu yangu, naenda kuuzika mwenyewe.
Kama anasema yeye ni ndugu yake kwa haki na maadili, yeye ndio anapaswa kuchukua mwili na kwenda kupumzisha. So sioni sababu ya kukaa na huo mwili tena.
Sawa, mimi nakuamini sana ndugu yangu, na kwa maelezo ambavyo anajieleza inaonyesha dhahiri ni ndugu yake. Mimi nafikiria kwamba acha tumkabidhi mwili wa marehemu aende akaustiri ndugu yake.
Na mimi nikiwa kama mchungaji na nyinyi mmethibitisha kwa mdomo wenu kwamba huyu ni ndugu yake, basi achukue mwili wake aende akazike.
Hey, mambo si hayo babu.
Hujambo?
Ah, safi tu.
Anyway, tuachane na hiyo. Sisi sio wakazi wa mtaa huu na imani wewe ni mkazi wa mtaa huu. Kwa tunatafuta nyumba ambayo ina msiba wa kijana mmoja
Oh, kwenye msiba tu. Na huyo alofariki anaitwa Chinga.
haswa.
Na huyo kijana inasemekana kabisa kifo chake kinasababishwa na alikuwa mkewe.
Huyo mke wake unamfahamu?
Ya, nikimwona mfahamu.
Ukimwona kwa picha unaweza kumtambua? Huyo
Aswa ni huyo.
Unalia nini? Nyamaza basi kwanza. Wewe umetoka hapa umesema unaenda kwa Mudi Pepe ili muende kwenye majambo yenu ya kazi. Saa hizi umerudi unalia na kunyamazisha, hutaki kunyamaza na hutaki kuniambia. Haya, niambie umekutwa na nini? Amekufanya nini Pepe? Wechagama. Umefiwa?
Na umesema niko wapi?
Ni hapo nyuma. Na anatoka tu sasa hivi, kwa mshikaji kaingia hapo. Anadai ule mwili wa ndugu yake. Sasa najiuliza, na wale walioweka ule msiba baki na nani? Na wewe kuja kudai ni nani yake? Sielewi hapo.
Sawa, sisi tunashukuru. Ndio sasa hivi jamani.
Habari yenu?
Oh, Punda.
Naam.
Kumbe na wewe uko msibani?
Aisee, ni swala la kijamaa wa ndugu zangu na wafahamu, inabidi tujumuike wote.
Aha, basi sawa. Samahani kidogo, tunakuomba.
Naam.
Sisi ni maafisa wa polisi. Inspekta hapa ameniambia kwamba mlikuja kuchukua kibali kwa ajili ya kwenda kuchukua mwili wa marehemu hospitali na kuja kuusitiri. Lakini tumekuja hapa baada ya kusikia kwamba kuna mtu mwingine amekuja hapa na kujitambulisha kwamba ni ndugu wa marehemu. Sasa tunajaribu kujiuliza kwamba ninyi ni ndugu zake kivipi na huyu aliyekuja hapa ni ndugu yake kivipi?
Mungu. Vipi, mbona naona upo hai hai? Kuna tatizo gani labda uko ulipotoka?
Mwenzangu huko nikotoka sio kwema. Yaani Chagama nimemwacha analia, haongei chochote, hafanyi chochote, analia tu analia, afu tuko hao wawili. Sina msaada wa kufanya, ndio maana ninatoka naenda huko alikoniambia alikoenda asubuhi. Maana asubuhi aliniambia ndio kukutana na Pepe wakafanya issue ya kazi sio Kariakoo. Sasa naenda huku ili akanipe majibu ya kutosheleza. Kamfanya nini ndugu yangu?
Unao mtihani. Yeye kwa sasa hivi yupo wapi?
Nimemwacha hapo nyumbani.
Si, mimi nadhani kwa kuwa naelekea hivi itanibidi nipitie pale nyumbani ili nizungumze naye. Huenda ataniambia, pengine anakuonea aibu kwa sababu wewe ni wa kike. Kwa kuwa mimi ni wa kiume mwenzie, pia ni rafiki yake, nadhani ataniambia.
Ni kweli kama ulivyosema, wewe mwanaume mwenzio labda kuna mambo ya siri anamtatiza, anaweza akakwambia. Na Huyu ndugu yangu ni sikio tu la kufa. Mimi nishamwambia rafiki mzuri ni kipunje. Huko Tandika anakwenda kufanya biashara, ambatana naye basi mkafanya yote biashara. Kenda kwa Pepe alichomfanya simjui. Jamani, haki ya Mungu ili balaa zito, mimi nataka kuniua huyu.
Basi sawa, acha mimi niende kwanza.
Unaishi naye kwa muda mrefu, anaweza akawa ni ndugu yako pia, lakini mazungumzo mengi na maelezo mengi, nafikiri tuingie ndani, mama yupo ataweza kuambia mrejesho.
Sikufikiri kabla ya kutenda, maamuzi nimechukua, kumsaliti niliyempenda. Yeah.